Mambo vipi? Ni matumaini yangu uko mzima wa afya. Hii ni BOIPLUS Media upande wa Instagram, BOIPLUS TV kule mjini YouTube. BOIPLUS Media na BOIPLUS TV tuko hapa jijini Mbeya. Huyu hapa pia ni shabiki wa Yanga. Bana, mambo vipi?
Shwari ndugu yangu.
Za Mbeya?
Mbeya shwari, baridi tu.
Ah, na kweli kuna baridi. Mmetutesa na hii baridi vipi jamani, hamwezi mkazungumza na wazee wa hapa jijini Mbeya hata ikapungua pungua kidogo?
Ah, baridi yetu bwana hii tumeizoea. Na wenyeji tumewakaribisha kwa baridi wajue wako mjini Mbeya.
Sawa. Young Africa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu 2021 2022. Ukiwa kama shabiki wa Yanga, wakati wanafanya usajili klabu ya Yanga, kuna wale wachezaji ambao ulikuwa unaona huyu tumemsajili kule atatusaidia, lakini wamekuja kuchukua ubingwa. Kwako wewe kama shabiki, ni mchezaji gani ambaye amekusurprise sana msimu huu?
Msimu huu timu nzima yote ya Yanga imenisurprise vya kutosha, lakini napenda kusema mchezaji wangu wa kutoka moyoni Dickson Job.
Wa kutoka moyoni kwamba unampenda au ndo amekusurprise kutokana na usajili uliofanyika wa kwake kutoka klabu ya Mtibwa kuja Yanga?
Ilikuwa wakati anakuja kutoka Mtibwa ni moja ya watu ambao sikuwekea maanani kama angeweza kuisaidia klabu pia na kuonyesha kiwango bora sana msimu huu. Nilikuwa najua ni mchezaji wa kawaida sana, lakini alichokuja kukionyesha ndani ya uwanja kimekuja kunipa surprise kubwa sana kama shabiki.
Nini unamwambia Dick Job sasa?
Dickson Job napenda kumwambia kama atanisikia kwamba aendelee kukaza, kwa sababu ni kijana mdogo na matumaini yake ni makubwa ya kuweza kufanya vizuri zaidi ya hapo ambapo amefanya mwaka huu. Pia kuna maneno ya watu ambao wanamponda kwenye vyombo vya habari na baadhi ya watangazaji ambao unakuta saa zingine wanamponda kusema ni mfupi nini. Mimi napenda kumwambia kana kwamba asisikilize maneno ya watu, afanye kazi kama alivyotufanyia mwaka huu. Dickson Job ingekuwa rahisi kuonana naye, ningetaka jezi yake tu, yaani hicho tu,
Unatamani kupata jezi.
Jezi ya Dick.
E bana, Dick Job, kama unatazama video hii na najua BOIPLUS inafika sehemu kubwa, shabiki kindakindaki wa Yanga kutoka hapa jijini Mbeya anahitaji jezi yako. Wewe ni mchezaji ambaye umemsurprise kwa msimu huu 2021 2022. Kitu gani ambacho kimekufurahisha sana kwa klabu ya Yanga msimu huu? Yanga wamefanya mambo mengi, mabadiliko, kufikia jamii, wamefanya vitu vingi. Kitu gani kimekufurahisha?
Mwaka huu kwa kusema kweli timu imetusurprise sana. Nitoe kwanza pongezi kwa viongozi wetu chini ya Dr. Mshindo Msolwa pamoja na Engineer Hersi Said, Gharib Said. Wale watu wametusurprise vya kutosha sana. Cha kwanza ambacho nataka niwape hongera na pongezi kubwa sana Young Africans ni kwamba wameweza kutufikia jamii ambavyo hatukuweza kufikiria, kwa sababu wameweza kufikiria jamii ambayo mara nyingi kuifikia ni kitu, sio kitu rahisi sana. Kila walipokwenda kwenye mikoani huko waliweza kuangalia wale watu ambao wenye mahitaji maalum, waliweza kuwafikia. Kweli imeonyesha ni timu ya wananchi na kweli imetusurprise. Hiyo ni kweli ni. Najisikia furaha sana klabu kama ya Yanga kufanya kitu kama hicho. Tunasema klabu kubwa, klabu kubwa imeonyeshwa kwa kutenda mambo makubwa kama ilivyofanya mwaka huu.
Umefanya mazoezi ya kulibeba kombe?
Bwana yani hapa alipo ni mazoezi tosha. Hii yani unaponiona yani ni mazoezi tosha. Wewe mwenyewe unaona.